Pila biriani alionekana. Sisi hatujasema tunakuja na pila biriani. Tumesema tunakuja na pila makorokoro, na pila makorokoro tumeliona leo, japokuwa sio kwa ukubwa sana, lakini
Mmepoteza mchezo, mnahisi Engerbe walikuwa imara sana katika eneo gani ambalo limesababisha mpaka nyinyi kupoteza mchezo siku ya leo?
Kwanza congratulations kwa Mazembe, hongera sana, wametuonyesha ushindani wa hali ya juu. So binafsi yangu I feel happy kuona tumeonyesha ushindani na moja kati ya timu bora sana barani Afrika. Mazembe ni bingwa mara tano mfululizo wa ligi ya mabingwa Afrika. So ni heshima kubwa pia. Mimi nimejisikia vizuri tumepata changamoto kwa sababu tunakwenda kupoteza na unajua kuna vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu ama hawataki kukubali. Tumepoteza na timu bora, ndio timu ambayo tumepoteza nayo. Mimi sioni kama kuna sababu ya kuendelea kulalamika. Binafsi yangu nimejisikia furaha kuona ushindani wa hali ya juu. Of course Mazembe siku zote ni bora, na hii imeonyesha ni kwa jinsi gani wale ambao walikuwa wanasema tumekileta kikosi B. Simba hatupo hivyo. Tumeleta Mazembe OG na tumeona ushindani na hichi ndio ambacho tumekipata. Tunarudi kujipanga kwenye ligi, lakini tunarudi pia kujipanga kwenye mechi za ligi ya Klabu Bingwa Afrika. So binafsi yangu sioni kama walikuwa bora wapi, lakini kiukweli niwapongeze, congratulations kwao, mchezo mzuri, wametupa changamoto nzuri, hongera kwao, tumepoteza and I feel happy. Tamasha letu limefana, shughuli ya kitaifa imefana. Kwa hiyo binafsi yangu mimi najisikia furaha. Walikuwa wazuri katika maeneo yote, hata Simba walikuwa wazuri katika maeneo yote. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, tayari tumekosea, then tumefungwa, lakini tumefungwa na timu bora. Kwa hiyo binafsi yangu I feel happy kupoteza na Mazembe, kwa sababu hata ukiangalia kuna record za nyuma Simba sidhani kama ilishia kumfunga Mazembe, sana sana ya draw, mara nyingi amekuwa aki. So hicho ambacho kimetokea sidhani kama ni kitu cha ajabu. Tunarudi tunajipanga kwenye ligi, tayari tupo kwenye mwezi wa 10 tunaingia kwenye ligi ya mabingwa Afrika. So hatuwezi tukajipima na timu ndogo ndogo ambazo hazipo hata ni amini hata 50 bora kwenye timu za klabu bingwa. So lazima tujipime na timu ambazo tunasabiana nazo. Ni wao kiukweli ni timu bora, na sisi tumejipima nao, tumeona uwezo kwetu, ni furaha. Congratulations kwa wachezaji, congratulations kwa kocha, benchi la ufundi, tumefurahi kwa hichi ambacho kimetokea. Tumeenjoy soka zuri, sio soka biriani, ni pira makorokoro, pira makorokoro. Yeah, so hivyo tutarajia kuona pira makorokoro kila mechi ya Simba.
Tumeona full squad ya Simba ile bado ina deni la kuhakikisha Simba anachukua kombe mara tano mfululizo na kufanya vizuri katika mashindano ya Champions League. Kwa kutokana na kikosi au full squad iliyotajwa leo, unauona ukubwa wa kufanya vizuri katika haya mashindano?
Yeah, of course nauona ukubwa cause nimeona baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Congratulations kwa Kibu Denis, of course alikuwa na fight sana. Baada ya kuingia Banda tumeona, lakini pia baada ya kuingia Sakho pia tumeona, japokuwa hakuwa na wakati mzuri sana kwenye mechi ya leo. Huo ni ukweli ambao hauwezi kupingika, lakini naamini kabisa wachezaji wetu wataendelea kuwa kwenye hali ambayo itatupeleka sisi kwenda kuchukua. Sisi tumesema ubingwa huu wa ligi kuu ya Tanzania bara tutalichukua ile kombe mpaka tuchoke sisi. Hilo halina upinzani, yani halina shida. So kuhusiana na klabu bingwa tutakwenda kuona ushindani wa hali ya juu, na mimi timu itakuwa imejipanga, kwa sababu target za timu yetu sio kushinda mechi za kirafiki ama kufunga mechi za kirafiki. Target ya Simba Sports Club ni kuhakikisha tunautetea ubingwa wetu, lakini pia ni kuhakikisha tunakwenda kufika hatua ya nusu finali kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika. So target ya Simba sio kufungwa ama kushinda kwenye mechi za kirafiki ama kwenye mechi ya Simba Day. Japokuwa tungeshinda ingekuwa ni furaha zaidi. So tumefungwa, bado tuna furaha kwa sababu tumeona kikosi chetu na wachezaji wetu, lakini pia uwanja umetapika bila maneno ya mtu yeyote, uwanja umejaa, show imenoga, watu wako be happy. Sasa hivi watu wakitoka wanaenda kuenjoy after party kidimbwi. So every mwana Simba yoyote anatakiwa enjoy, furahi. Tumeona kikosi chetu, binafsi nilikuwa nimekimisi sana hivyo. Yeah.
Kutokana na kikosi ambacho tulichokiona, kuna maneno anasema kwamba Simba bado hajasajili wale wachezaji ambao wenye quality ya Chama na Miquissone. Comment yako K, una nini la kusema katika hili?
Sidhani kama kuna mwana Msimbazi anaweza akazungumza kuhusiana na hilo. Mimi naamini kwa usajili ambao umefanyika, kwa sababu mara nyingi nimekuwa ni mtu tulieni basi. Jamani, hatuwezi tukatulia wakati kuna watu wanapigana.
Babu, wewe unanongwa mshikaji wangu. Bana unanongwa
Hebu hizo mic zetu.
Sawa, siwezi nikasema 100% kwamba nitamfunga. Ule ni mpira bro, sawa. Kwa hiyo lazima tujipange, tujue nini kitaenda tutafanya na tutakuja kuona tarehe 25, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba lazima tutamfunga, hapana. Ule ni mpira na wale pia ni wachezaji wana mbinu zao ambazo wamezipanga. Hata kama sisi Simba tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, lakini haimaanishi kwamba eti ndo 100% tutaweza kuwafunga Yanga.
Let me ask you something.
Yeah.
Have you a boyfriend?
Yeah, why not?
Kwa mfano ikitokea sasa uchague mchezaji mmoja awe boyfriend wako kwa siku moja tu kwa wachezaji wa Simba.
Sasa
Yaani kidogo, yani siku moja tu mchague basi ambaye umempenda sana. Amekuvutia yani.
it's my secret. Siwezi nikazungumza.
Tell me, tell me, tell me.
No, hivyo ni vitu personal. Siwezi nikazungumza kwamba mimi I have a feeling to someone.
Au Aishi Manula.
Yani unaweza uka hapana.
Ambaye hata ukaribu naye tu.
Eh?
Hapana.
Basi hata awe kushoto yani. Nani?
Ah, rafiki yake.
Awe rafiki yangu.
Yes.
Ah.
Yani napenda wachezaji wa Simba ni wengi.
Mtajie mmoja tu.
Mmoja.
Sawa.
Sitaki kuamini Bernard Morrison, sitaki kuamini, namtoa kabisa.
No, Bernard Morrison hapana. Yani nampenda the way anavyocheza uwanjani, lakini sio kwamba simpendi kwamba eti
Yes, hey, kihivyo sasa. Kihivyo sasa. Ehe. Tell us, tell us.
hapana bwana, hilo swali unaloniuliza kaka ni gumu, nitashindwa kukwambia. Mimi nawapenda wote.
Au utaachika?
Hapana, ila mimi nawapenda wote,
Jamaa, hata mmoja mshikaji wako wa karibu tu yani.
nawapenda wote, nampenda Banda, nampenda
Nani ambaye unampenda sana akiwa uwanjani?
best wote.
Ambaye huwa anakufurahisha sana akiwa uwanjani?
Yes, Chama au you Miquissone. Oh, Miquissone akaita barua fresh.
Sawa, siwezi nikasema 100% kwamba nitamfunga. Ule ni mpira bro, sawa. Kwa hiyo lazima tujipange, tujue nini kitaenda tutafanya na tutakuja kuona tarehe 25, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba lazima tutamfunga, hapana. Ule ni mpira na wale pia ni wachezaji wana mbinu zao ambazo wamezipanga. Hata kama sisi Simba tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, lakini haimaanishi kwamba eti ndo 100% tutaweza kuwafunga Yanga.
Let me ask you something.
Yeah.
Have you a boyfriend?
Yeah, why not?
Kwa mfano ikitokea sasa uchague mchezaji mmoja awe boyfriend wako kwa siku moja tu kwa wachezaji wa Simba.
Sasa
Yaani kidogo, yani siku moja tu mchague basi ambaye umempenda sana. Amekuvutia yani.
it's my secret. Siwezi nikazungumza.
Tell me, tell me, tell me.
No, hivyo ni vitu personal. Siwezi nikazungumza kwamba mimi I have a feeling to someone.
Au Aishi Manula.
Yani unaweza uka hapana.
Ambaye hata ukaribu naye tu.
Eh?
Hapana.
Basi hata awe kushoto yani. Nani?
Ah, rafiki yake.
Awe rafiki yangu.
Yes.
Ah.
Yani napenda wachezaji wa Simba ni wengi.
Mtajie mmoja tu.
Mmoja.
Sawa.
Sitaki kuamini Bernard Morrison, sitaki kuamini, namtoa kabisa.
No, Bernard Morrison hapana. Yani nampenda the way anavyocheza uwanjani, lakini